Mtazamaji wa TBC1, karibu katika maonesho ya Nane Nane Nyanda za Juu Kusini. Hakika kuna mengi ambayo unayoyafuatilia yanakufundisha katika nyanja mbalimbali. Kumbuka kitaifa yanafanyika katika uwanja wa John Mwakangale, Nyanda za Juu Kusini. Leo hii tumepiga hodi katika banda la Britain. Hawa ni wadau wa sekta ya kilimo. Kuna mengi watatueleza mmoja baada ya mwingine, lakini pia kuna uhalisia wa mkulima ambaye utamsikia hapa.
Kwa majina naitwa Felix Awino, ni mkurugenzi wa utekelezaji wa kampuni ya Rotai Company Limited ambayo ni mmiliki wa mfumo wa Mkulima Hub. Rotai tunafanya kazi kwa ushirikiano na taasisi ya Britain, ndio maana tuko pamoja. Na kwenye mfumo wetu wa Mkulima Hub tuna vipengele vitatu ambao tumekuja kuonyesha hapa leo. Ni kipengele cha kilimo ujazo ambacho kinasaidia mkulima kupata uzito wake halisi pale ambapo anaenda kupima mazao yake anapopeleka kwenye ghala au kwenye chama cha ushirika au kwenye popote pale ambapo anafanya aggregation. Kwa hiyo kilimo ujazo ni mfumo ambao ili uweze kutumika inahitaji kuwa na mizani ya kidijitali, uwe na simu janja, uwe na printer ambao ukiweka bidhaa yako au mazao yako kwenye mizani itasoma moja kwa moja kwenye simu, na pale ikishasoma moja kwa moja kwenye simu, karani ambaye atakuwa anachukua taarifa zile atahakiki zile taarifa na kisha atatoa risiti, na hii risiti itakuwa na taarifa za mkulima, itakuwa na ujazo wake kamili ambao umepatikana, itakuwa na majina yake, anatokea kwenye chama gani na vitu kama hivyo.
Kwa majina naitwa Josephine Mingi Kaiser, mkurugenzi mkuu wa shirika la Britain. Ni asasi inayofanya kazi lisilo la serikali linalofanya kazi na wakulima. Kikubwa tunachofanya ni kuangalia mnyororo wa thamani na kuwaunganisha ili waweze kupata nini? Faida na tija kwenye mazao yao ili waweze kufanya kilimo biashara. Tunaunganisha na wadau mbalimbali. Ukiangalia kwanza tunawafundisha gharama zao. Tunawafundisha uzalishaji bora. Alafu tunawaunganisha kwenye masoko. Lakini kingine tunawapa ni siri za soko. Ni nini soko inahitaji. Alafu tushafika hapo, wakulima washaanza kujikusanya, kuuza kwa pamoja. Tunajenga mpaka AMCOS, tunafanya kazi na vikundi vidogo vidogo kuwajenga ili kuimarisha kuweza kuuza kwa pamoja. Washaanza kuelewa kwamba kilimo ni biashara. Ndio tunaingia kwenye kuwaunganisha na mifumo na wadau mbalimbali. Kwa mfano Mkulima Hub. Mkulima Hub tumeona kwamba wakulima wanapoteza wanavyotumia mizani ya kawaida ile sio ya dijitali. Unakuta kwamba anapoteza kama kilo 5 mpaka 8. Kilo 5 mpaka 8 ni hela nyingi. Ukiangalia kwamba anavuna kwa eka wastani wa 15, gunia 15 mpaka 20. Ukiangalia ni nyingi sana na ni fedha anapoteza. Ndio unaingia kwenye mfumo wa dijitali ili waweze kufanyaje? Kurudisha hizo hela mfukoni. Kingine tunachofanya ni kupima unyevu, kuhakikisha wanajua kupima unyevu kwa kutumia sio tu kutumia mashine za kupima unyevu, lakini kwa kutumia chumvi. Kingine tunaounganisha nako ni mashine za kupanda ili wapunguze muda wako shambani, waweze kutumia mashine, waache kutumia nini? Jembe ya kulima. Wanatumia trekta pawatila, afu sasa wanapanda kwa haraka ili waweze kupanda kwa muda.
Mimi kwa jina naitwa Josephina Simon Mgaya, ninatoka wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe, kijiji cha Ruduga. Mimi ni mkulima ambaye nimepewa elimu kutoka shirika la Britain. Kabla sijapewa elimu nilikuwa nalima kilimo cha mazoea. Kwa eka moja nilikuwa naweza kuvuna gunia 5, lakini baada ya kupata elimu saizi ninavuna gunia kwa eka kuanzia gunia 28 hadi 30. Na kabla sijapata elimu nilikuwa natumia tu zana za kawaida kwenye kilimo kama jembe la mkono, lakini kwa saizi natumia trekta pia na mashine za kupandia. Kwa hiyo naendana na muda, na pia nilikuwa sina utaalamu wa kugredi mazao ili kuweza kukidhi kiwango cha soko, lakini kwa saizi nina gredi mazao yangu vizuri Na tumeungana kikundi kama AMCOS, tuna uwezo wa kupata mikopo kwa pamoja kwa ajili ya kuendesha kilimo chetu. Tunaweza kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kupata masoko, kwa maana ya kuwa tuko pamoja, tunakuwa tumekusanya mzigo mkubwa kwa pamoja.
Mtazamaji, hayo ambayo umeyashuhudia kutoka Britain basi ni katika maonesho haya Nane Nane Nyanda za Juu Kusini hapa jijini Mbeya, uwanja wa John Mwakangale. Lima kisasa ufaidike zaidi.
Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba kwa taifa.